Moja ili tukakate vipande vitatu. Tulikuwa tunaiba kuku tatu, kila mtu ni ya kwake. Kwa hiyo isiwepo shida ya kwanza kukatana katana, ile tulikuwa tunaona kama ni shida kubwa. Lakini tulienda na ile hali, sisi tulikuwa yani hatuangalia hata kuku pengine na hatamia. Yani kikubwa tu tumejisikia kula kuku. Yani ndio ilikuwa ni kawaida. Kiukweli tulienda na ile hali, wakati mwingine tulikuwa tunanunua hata mchele, tunanunua mchele. Yani una maji kuku iko hapo nje. Unarushia tu mchele zinakuja zinasogea, unarushia tena hapo inakuja inasogea. Mwisho wa siku unarushia pale, unarushia ndani. Mmoja anafunga mlango, zikiingia tatu, nne, ndo zote zinakoma. Kiukweli tulienda na ile hali na ule uwizi, na wakati mwingine huwa tuliharibu vingi mpaka nawaza nije nikahubiri nyumbani niweke tu wazi vile vitu, kwa sababu tuliharibu vingi sana. Yani tuliiba kuku, hata hapa penyewe ilikuwa kikishuka kitu kiroho. Naangalia bata wa mama huko, nakuta wamezagaa tu humo ndani. Anasema mwe, tungekuwa tuko kule, maana hata bata tulikuwa tuliiba sana.
Bata wapigi kelele.
Bata tuliiba sana. Kwa hiyo naijua ladha ya bata, naijua ladha ya kuku, naijua kabisa. Kwa hiyo tenki lilikuwa limeshuka kidogo. Natazama kwa huko kwa mama, yani nimefuga bata mbona wengi sana.
Mtumishi Sifa, mulika vizuri.
Na mama naye amesikia tu. Kiukweli tuliona na ile hali unaendelea na ibada lakini unajikuta unaendelea kufanya yale. Kiukweli yani kitu ambacho kimenishangaza sana, huwa tunashindwa hata kuongea, si uelezeje. Lakini kiukweli niliharibu sana, niliharibu mpaka ikafika hatua mtu mmoja ndo akatukamata akatupiga tu mapigo ya kutosha. Baadaye tukapunguza, hatukuanza kuiba hizo kuku, tulipunguza.
Mkeo alikuwa anajua?
Lakini hapo kipindi kabla sijaokoka tulikuwa tuna hali hii, wakati mke nimeshamuoa, wakati naishi huku Kumbea, naendelea kusali kule airport ya zamani mahali fulani. Kwa hiyo mahali fulani. Kwa hiyo tulienda na ile hali. Baadaye nilikuwa nikienda naga msibani, nakutana na wale jamaa zangu wa zamani ambao tuliachana siku nyingi, tunaangalia ule mama. Sasa tulikuwa tunatumia, wakati niko Mbeya huku tukawa tunatumia ile njia, ukituuzia kuku moja, ukituambia tukamate kuku moja, tunakamata watatu. Kwa hiyo ina maana zile kuku tunahakikisha zile zinajigawa, maana tulikuwa hatutaki vipande vipande, kila mtu alage peke yake. Kiukweli unakuta umesonga ugali kadogo tu, ila sasa mboga zenyewe ndio kila mtu kuku anakula peke yake. Tulienda na ile hali wakati nimehamia Mbeya, tulienda na ile hali na mke alikuwa hafahamu kama mimi nafanya nini. Kiukweli namshangaa sana Mungu kwa sababu kwenye imani hii hapo nyuma nimeishia kutamani tu, kutamani teki likishuka. Teki likishuka kule, hata nyumbani kule naviangalia tu vikuku vya majirani teki likishuka. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa saa hizi naona naendelea vizuri. Sizioni kama ni za maana sana zaidi ya ugonjwa.
Amen.
Lakini kilichofanya nisizione za maana sana, niligundua Mungu anaweza mambo yote kwa kuniponya ule ugonjwa.
Amen.
Niliona sasa, mbona naona hata kweli hata nikiiba leo mimi najua itakuwa ni mwanzo wa kunirudia ule ugonjwa.
Amen. Kabisa.
Pengine ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo nalo hiyo jambo likawa linanitisha kutaka kuiba kuku. Lakini kiukweli tumefanya vitu vingi, moyo unawaza mpaka unasema hivi, jamani, bado tuliharibu sana.
Sana.
Mungu naona bado hajanisamehe sana, hata kama nitupo hapa kaponya na magonjwa, lakini unaendelea kumuitia, unasema pengine bado Mungu hajafanya utakaso, kwa sababu tuliiba zile kuku kweli, tuliiba jamani, mpaka mtaani walishangaa, yani zilipungua hata kupungua, kwa sababu kama mmeenda leo mmeiba kuku tatu, kesho mmejisikia kula kuku, mnaiba kuku tatu, zinakuwa sita. Kwa hiyo ilikuwa mwendelezo, lakini namshukuru Mungu nilipoingia kwenye hii imani, ilikuwa nimeishia tu teki nikishuku na unaishia tu kuzitamani, kuzitazama, lakini huendi kufanya kile kitendo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mpaka saa hizi hadi kwenye tamaa imenitoka, pengine lishuke sana teki ndio naziangalia kwa mtazamo mbaya. Naomba niishie hapa. Amen.
Amen.